Sasa wanataka kuchukuliwa kama Wakenya ili waweze kuzipokea huduma muhimu kama Wakenya wengine. Jamii hiyo iliwasili humu nchini mwaka wa 1930 kabla ya vita vya pili vya dunia na walikuwa wavuvi kutoka nchi jirani ya Tanzania, ila hadi sasa huchukuliwa kama wageni. Kwa miaka yote hiyo imekuwa vigumu kupata vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, jambo ambalo limefanya kuwa vigumu kupata huduma muhimu za serikali. Watoto wa jamii hii hawataweza kufanya mtihani wa kitaifa kwa kukosa vyeti vya kuzaliwa. Mbunge wa Kilifi ya Magharibi Owen Baya amesema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuona kufikia sasa wanachukuliwa tofauti na jamii ya Makonde na ambao waliwasili humu nchini wakati sawa na jamii ya Pemba.
Kuhusiana na suala ambalo kwamba limetukabili la kitaifa, suala la census, ni kwamba tumekuja kuelimishwa na wale mashirika ambayo kwamba yanatusimamia Haki Center, kwamba katika mahojiano yaliyoko katika suala la sensa kuna watu wana nafasi ya stateless. Kwa hivyo sisi tujitambulishe pale kama stateless, tusiwe waoga, tuwe wakakamavu wa kutoa maelezo yote ambayo kwamba ataweza kufahamika ili kuipa serikali kazi ya kujua idadi halisi ya hawa Wapemba walioko katika nchi hii. Baadaye bila shaka serikali itaweza kufikiria nini ifanye juu ya hawa watu, na wanapopanga maendeleo na bajeti za watu wao, bila shaka na sisi itakuwa wanajua kwamba sisi tuko hapo ndani.
Toka jana ama wiki hii yote sisi kama ofisi ya Kilifi North tumekuwa na shughuli ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu wa Pemba ambao katika katiba yetu wanaitwa stateless people, manake hawana uraia wa kitaifa ama wa utaifa wowote. Tumekuwa na juhudi za kuhakikisha kwamba tumewaregister katika ile sheria inaitwa Kenya Citizens and Migration Act, kuhakikisha kwamba wamekuwa registered, na tukiwa register tutawaregister pia ili kutafuta uraia wa Kenya.